Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Uzima Media TV. Asante.
Jeshi la polisi limefikia hatua ya kutenda vitendo ambavyo vitaligharimu jeshi la polisi kwa kiwango ambacho kurudisha tena imani ya Watanzania kwa jeshi la polisi itakuwa ni kazi kubwa sana. Na vitendo hivi mnavyovifanya kwa raia wasio na hatia, kwa raia wasio na makosa, ndivyo vinavyochochea kuimaliza serikali hii ili unabii upate kutimia. Katika jeshi la polisi kuna vitengo mbalimbali, na ni kiongozi yoyote wa jeshi la polisi ambaye anaweza kawa ni mjinga tu kuamini kwamba silaha mlizokusanya, mafunzo mlio nayo, kazi yake itakuwa ni kuhakikisha kuhujumu haki, kuhakikisha kusababisha kila mtu anayesimamia kweli, anayesimamia haki anadhulumiwa au anatendewa kitu kibaya. Kila kiongozi wa jeshi la polisi atakayekuwa anawaza mawazo ya namna hiyo ndiye ambaye yuko analipaka matope jeshi la polisi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa nini ndani ya jeshi la polisi kuna vitengo mbalimbali? Kwa mfano, kitengo cha upelelezi. Kwa nini hicho kitengo kipo? Hicho kitengo cha upelelezi ndani ya jeshi la polisi kinafanya kazi gani? Kina faida gani? Mtu mwenye akili atatambua kwamba kitengo cha upelelezi ndani ya jeshi la polisi ni kuhakikisha jeshi la polisi lisijichafue kwa kutuhumiwa kutokutenda haki. Ndiyo maana mtu yeyote ambaye anaweza katuhumiwa kwa kosa lolote, hata kama lingekuwa kosa la uhaini, hata kama lingekuwa kosa la mauaji, lazima kitengo cha upelelezi kifanye kazi. Kwa nini kifanye kazi? Ni kwa kulinda jambo lisiloonekana, kwamba Watanzania wadumu kuwa na imani na jeshi la polisi. Lakini hiki ambacho mnakifanya sasa kinawachafua kwa uchafu ambao hata kwa usafi gani hamtasafika. Badala yake, hivi vitendo ndivyo vinavyochochea na vinavyosukuma nabii zote zilizotolewa katika nchi ya Tanzania zipate kutimia, kwa maana Watanzania wengi hawatakuwa na imani na jeshi la polisi tena. Mtu huyu mtumishi wa Mungu ambaye mko mnashughulika naye, ambaye mko mnasaga mafuta ya serikali, mnasaga mafuta ya kodi za Watanzania kwenda kumkamata, ni mtu ambaye macho ya Watanzania yanamwangalia, yanamwangalia na kumgundua kwamba hana hatia. Nikupe mfano ulio hai. Kuna mtu anaitwa Shehe Mwaipopo. Katika maneno aliyoyazungumza kwa kumlaumu mchungaji huyu, amezungumza jambo ambalo linathibitisha kwamba mtumishi huyu wa Mungu hayuko anapata mateso haya kwa sababu anakosa, ila yuko anapata mateso haya kwa sababu anakemea uovu unaotendwa na baadhi ya viongozi wa nchi hii ya Tanzania. Ndiyo maana amediriki kusema wazi wazi kwamba mchungaji Mbarikiwa hakuhukumiwa kwenda jela miaka 3 na siku 14 kwa sababu ya hajasajili kanisa. Badala yake amehukumiwa kwa sababu ya kutukana. Sasa kama imefika mahali iko nguvu inayowasukuma kufichua siri ya maovu yote ambayo mnayafanya kwa mchungaji huyu Mbarikiwa, hayo hayafichuliwi bure, yanafichuliwa kwa sababu haki huwezi ukaizuia, kweli huwezi ukaizuia. Kweli ni ya Mungu, anayesimamia kweli ni Mungu mwenyewe. Sasa kwa pointi hiyo ambayo ameizungumza shehe huyu Mwaipopo kwamba Mbarikiwa hajafungwa kwa sababu ya hajasajili kanisa kama kesi ilivyoendeshwa na ikamtia hatiani, maana yake imethibitika kesi zote alizo nazo, mawindo yote waliokuwa wanamuwinda ni kwa sababu tu ya msimamo wake wa kutetea haki, ya kupigania haki. Hiyo ndiyo sababu ya yeye kutiwa gerezani. Sasa mnapozidi kuonekana kuwa upande wa hawa ambao wanatenda maovu, ninyi mnajichafua kwa kiwango ambacho hakuna Mtanzania atakayebaki akiliamini jeshi la polisi kwamba linafanya kazi ya kulinda raia na mali zake. Jeshi la polisi limebaki likilinda wezi na mipango yao, limebaki likilinda wahujumu uchumi, mafisadi, watu walio kinyume na haki na mipango yao. Kwa sababu hiyo, doa munalojipaka sasa halitasafika kwa usafi kwa sabuni ya aina yoyote. Ninalionya jeshi la polisi. Sisi kama watumishi wa Mungu tunawaonya jeshi la polisi, kwa maana vitendo vya kuwa upande wa watenda maovu havitawabariki, havitawasafisha, havitawasalimisha, bali vitawatengenezea mazingira magumu. Huyu mnayemtuhumu, huyu mnayemshughulikia, hammshughulikii yeye. Badala yake mmetangaza vita na kila mtu aliye upande wa haki kwamba atatengenezewa kila aina ya kesi na visa ili asiwe salama. Lakini lazima mtambue kwamba nchi hii inakwenda Kanaani ya mafanikio. Nchi hii inakwenda kuwa nchi mpya, bila kujali vipingamizi na jitihada mlizo nazo za kuzuia nchi hii isifike kule ambako Mungu amekusudia ifike. Nchi hii haitazuiliwa na silaha yoyote kufika kwenye makusudi ya Mungu. Haitazuiliwa na kiongozi yoyote, kwa maana liko kusudi la Mungu. Ninyi mtayaona hayo, lakini yatakuwa machungu kwenu, kwa kila ambaye yuko nyuma ya kila anayetenda uovu na kuonea wenye haki wanaopiga kelele kwa ajili ya uzima na usalama wa nchi ya Tanzania. Hivyo ndivyo itakavyokuwa na hivyo ndivyo inavyokwenda kuwa. Hakuna awezaye kupinga hayo, kama Mungu aishivyo. Watumishi wa Mungu amesema. Amen.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Uzima Media TV. Asante.